Na tuombe. May the meditation of my heart and mind, Rock of Ages, have way on you so that you may bless us. Use me as a vessel, I before your people. In Jesus' name we pray and believe.
Sauti, sauti, sauti inalia. Sauti, sauti, sauti inalia. Tengeneza, tengeneza moyo. Tengeneza, tengeneza moyo. Mpe Yesu moyo, mpe Yesu moyo, mpe Yesu moyo. Palipo na bonde na maneno linyoshwe, palipo na mlima wa kiburi ushushwe. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde na maneno linyoshwe, palipo na mlima wa kiburi ushushwe.
May we have our seats. Our vicar leaders, choir, and all the protocol observed. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Praise God.
Amen.
I'm humble and happy this morning to stand before you to share with you a word of God. My family send me the greetings, may you receive in Jesus' name.
Amen.
Mpokee salamu za jamii yangu mzuri.
Nimepokea.
Hallelujah. Let's turn to the text. As per lectionary, allow me to use the Revelation chapter 22, verse 12 to 21, because today's readings are Acts of Apostles 16, 16, 32, Revelation 22, 12 to 21, and then the Gospel, which is John 17, 20 to 26. Because of time, let's use Revelation. Revelation chapter 22, verse 12 to 21. But I'll dwell on 12 and 13 because of time. But allow me to read it all. It says, the title is Jesus is Coming, according to these readings, but not my topic. Jesus is coming. 12 says, "Look, I am coming soon, bringing my reward with me to repay all people according to their deeds." So, the message today is about reward. It's about It's about reward.
Reward.
13, I am Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end. 14, blessed are those who wash their robes. They will be permitted to enter through the gates of the city and eat the fruit from the tree of life. Outside the city are dogs, sorcerers, the sexuality immoral, the murderer, the idol worshippers, and all who love to live a lie. I, Jesus, have sent my angel to give you this message for the church. I am both the source of David and heir of his throne. I am the bright morning star. The Spirit and the bride says, "Come." Let anyone who hears his says, "Come." Let anyone who is thirsty come. Let anyone who desire drink freely from the water of life, and solemnly declare every who hears the word of prophecy written in this book. If anyone adds anything that is written here, God will add to that person the plague described in the book. And if anyone removes any of the word from this book of prophecy, God will remove that person's share in the tree of life and the city that are described in this book. He who is a faithful witness to all these things says, "Yes, I am coming soon." Amen. Come, Lord Jesus. May the grace of the Lord Jesus Christ be with God, holy people. And this is the word of the Lord.
Thanks be to God.
Friends, this morning nataka tujifunze kuhusu reward. And as you know, reward is the crown according to the message of John, is a crown which we are longing to get after tirelessly working for the Lord. Praise be to God. So, a reward is something given for a return of good or evil. Reward is your work action, your deeds, whether it's good or bad. You know, in Kenya tunafanya kazi masaa 8, na tukishafanya kazi saa 8, ikifika mwisho wa mwezi tunapewa yale ambao tulikuwa tunafanyia kazi. Nasi pia katika nyumba yake Bwana, katika utumishi wetu, katika bidii zetu, katika mwito wetu, hakika kila mmoja wetu tuna jukumu la kufanya kazi ya Mungu ingaliko mchana, kwa sababu tukifanya kazi ya Mungu tukiwa bado kuna mchana, wakati ambapo usiku itafika, hakika Mungu atakupa kila mmoja wetu taji. God will repay individual according to your action and faithfulness. Praise be to God. So, taji, as John says in Revelation 22, the last chapter in the Bible, 22:12, "Looking, I am coming soon, bringing my reward with me to repay all people according to their deeds." So, I want to put across 3 points. One, for us to get a reward is all about Obedience. It's all about two. Lazima tujue kwamba on that day kuna what we call judgment. Lastly, we have to be ready. We have to be We have to be We must be So turn to your neighbor, ask him or her, are you ready for the Lord?
Ready. Ready. Ready.
Yes, we must be ready so that when God's come, He may crown us, because that is our prayer. That is why every Sunday we come to church. So may God help us this morning to understand this mystery of God. And as you know, we are now observing the Ascension. Ascension marks the 40 days after the resurrection of our Lord Jesus Christ. When you check with me, Acts of Apostles chapter 1, verse 3 speaks about after resurrection, Jesus stayed with the disciple doing the work of the Lord, healing people, preaching the kingdom of God for 40 days and night. And you know, in the church calendar or in biblical perspective, 40 is means a lot in our life. 40, I put it like this: 40 is a period of trial and testing. 40. And you can check with me Exodus chapter 16, verse 35. When Israelites were in the wilderness, they stayed there for 40 days, years, 40 years, traveling to the promised land. So 40, the number 40 in a spiritual realm is a unique number. 40 means transformation and new beginning. In a spiritual realm, 40 means transformation and a new beginning. That's why when you read the story of Noah and the flood, baada ya Noah kufanya mambo yote jinsi Mungu alikusudia afanye, baada ya mambo yote kuisha, Noah alianza mambo mapya. You may check with me Genesis. 40 is about preparation and maturity. When you read Matthew chapter 4, Jesus went to wilderness for 40, that was 40 days and night. So 40 in spiritual realm symbolize a lot. So may God help us. Why Jesus ascended to heaven? Kwa nini Yesu alienda? Because when you read the same Acts of Apostle chapter 1 verse 11, anasema ya kwamba jinsi wanafunzi wake walimwona akienda, jinsi yeye atarudi, na atarudi kupatia kila mmoja wetu zawadi, ama anarudi kutunuku kila mmoja wetu kulingana na kazi zetu hapa duniani. It says, Acts of Apostles chapter 1 verse 11 says, "Men of Galilee," said, "why are you standing here, staring into heaven?
Jesus had been taken from you into heaven, but some days he will return from heaven in the same way you saw him going. Wakati ambapo wanafunzi wake walishuhudia akienda, ndivyo atakavyokuja kulipa kila mmoja wetu kulingana na ujira zetu. Atakuja kutulipa kulingana na kazi ambayo ulifanya hapa duniani. Anakuja kutulipa kulingana na jinsi uliguza maisha ya mwingine. Anakuja kutulipa jinsi pia ulifanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaoendelea kufanya maovu wafanye tu nini? Maovu. Why Jesus went to heaven? One, when you read John 16 verse 7 says, alienda huko for advocacy, to be our advocate, as our helper. Yeye ndiye anatushughulikia, yeye ndiye anatutetea, yeye akiwa mtetezi wetu. So he went there to be our advocate, so that tukikaa hapa tukingoja kukuja kwake, yeye anatutetea, yeye anatushughulikia. Two, to prepare place for us. That's why when you check the same John chapter 14 verse 2 to 3, anasema ya kwamba ninaenda kutuandalia nyinyi makao, ili pahali mimi nipo hata nanyi pia muwe. So he went there to prepare place for us, so that when he comes back he will take us home. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor, ask him, are you ready for going with the Lord? Thirdly, why Jesus ascended to heaven? To be absent in physical, so that he may be present spiritually. Praise be to God. Alienda katika hali ya kimwili, lakini alirudi katika hali ya kiroho, so that each and every of us awe kwetu. You know, Yesu Kristo nyumba yake sio hili jengo. Bwana asifiwe. Nyumba ya Yesu si hili jengo. Nyumba ya Yesu ni nani? Mimi na. That's why Jesus hakuwa na permanent structure in this world. Yeye alitengeneza nyumba yake ambaye ni mimi na wewe. That's why Paul says ya kwamba hamjui ya kwamba mwili yenu imebeba Roho Mtakatifu. Wacha nilete in that fashion. Hamjui ya kwamba nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na Mungu hukaa ndani yenu. So watu wa Mungu wapendwa katika Kristo, Yesu alienda akiwa hali ya mwili, lakini alirudi katika hali ya kiroho ili apate kuishi katika kila mmoja wetu. Na hiyo ndio maana kila mmoja wetu tuna juhudi, tuna kazi la kufanya, kwa sababu lazima tuwe tayari. Lazima tuwe nini? Tayari kwa kukuja kwake Yesu Kristo. That's why when you read Isaiah chapter 40 verse 10, Isaiah anasema jambo lingine tukimalizia. Isaiah 40:10. Isaiah anasema hivi, and you know this was about 800 years before Christ. Says this, yes, the sovereign Lord is coming in power. He will rule with a power arm. See, he brings the reward With him as he comes. Tupende tusipende, tukubali tukose kubali, hakika Bwana anarudi. Hakika Yesu Kristo anakuja, na anakuja na ako karibu kuliko jinsi ya jana. So kila mmoja wetu, watu wa Mungu, Bwana tusaidie ili uangalie uhusiano wako, uangalie mwenendo wako, uangalie njia zako, uangalie shughuli zako, ili upate kuwa tayari, kwa sababu Bwana anarudi, na akikuja atakupa wewe taji, atakupa wewe zawadi yako, whether ilikuwa nzuri ama ilikuwa mbaya, whether ulifanya venye Roho wa Mungu ilikueleza ama ulifanya jinsi ambavyo wewe mwenyewe ulitarajia kusema. Na hiyo ndio maana nasema in 13 ya kwamba is Alpha and Omega. Yeye ndiye mwanzo wa maisha yetu na yeye ndiye mwisho wa maisha yetu. You know, Alpha and Omega means is the author and the finisher of our faith. Is the beginning and the end of everything. Our life starts from Christ and ends in Christ. So, Waibrania inaleta hivi, Jesus Christ is the same yesterday, today and forevermore. Bwana Yesu asifiwe. Habadiliki. You know, us people of God tunabadilika. Mungu akiweka kitu kidogo kwa mfuko unabadilika. Even the walking style inabadilika. Unaweka watu into class. Bwana asifiwe. Hey, hata sahihi. Lakini Yesu Kristo yeye habadiliki. So let us stick to Christ, kwa sababu yeye habadiliki. Hata mchungaji anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji anafanya nini? Anabadilika. Hata askofu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata pastor anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata prophets nowadays naona they name them the hata sitaki kusema hiyo prophet hiyo anabadilika mpaka akienda ng'ambo kidogo anarudi kusema praise the Lord. Even may God help us this morning. Praise be to God. Mungu ndiye abadi jinsi alitenda jana, hata leo tukimwamini na tukiri katika kinywa chetu na tuamini katika moyoni mwetu, hakika bado atatenda, na hata kesho ataendelea kutenda. Hiyo ndio maana yeye ni mwaminifu na anabaki kuwa mwaminifu. So wapendwa katika Kristo, tukijua siri hii ya kwamba yeye ni Alpha and Omega, tukijua ya kwamba yeye ndiye maisha yetu, tunafaa tutafanya nini? Jambo la kwanza, tutapata nafasi ya kusoma neno lake na kushika neno lake. That is point number one. Praise be to God. Point number two, tukijua ya kwamba yeye ndiye Alpha and Omega, tuta support the ministry. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo una support the ministry, hakika Mungu mwenyewe atasimama pamoja nawe, atanena juu yako, atakupa baraka kwa watoto, kwa kazi yako na mambo yote ambavyo utakuwa unafanya itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua ya kwamba yeye ni Alpha and Omega, tutapata nafasi kuweka kwetu nyumbani, kwetu nyumbani uwe na kitabu cha tenzi ya rohoni, uwe na Biblia na uwe na kitabu cha sala. Bwana Yesu asifiwe. So that ukiwa pale nyumbani, pahali ambapo sisi hatuko, wachungaji hawako huko, unaleta Mungu karibu. Bwana asifiwe. Unasema na Mungu. Bwana asifiwe. Na anakushughulikia katika njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. So siri kama hayo, watu wa Mungu, tukijua Tutaandaa mioyo yetu tukijua ya kwamba tutaandaa njia zetu, tukijua ya kwamba tutaandaa shughuli zetu, tukijua ya kwamba hakika kuna taji ambao Mungu atakupa kila mmoja wetu. So ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba because there is a reward, please try as you can. Bwana Yesu asifiwe. You know, politics of the day inakanganya sisi. Economy of the day inakanganya sisi. Maisha ya sahii, kuweka chakula kwa meza ni gumu, lakini jaribu uwezekanavyo, ili kwa sababu kuna zawadi, kuna taji ambao Mungu atakupa kila mmoja wetu. So Mungu atusaidie asubuhi ya leo, tujiandae kwa ajili ya taji, na taji itakuwa kwa wale ambao wamefanya mazuri ama wale ambao wamefanya mabaya. So taji itakuwa across the board. That's the goodness of our Lord Jesus Christ. Si kwa mtu mmoja ama sehemu moja, itakuwa kwa kila mmoja wetu. So Mungu atusaidie asubuhi ya leo, tujue ya kwamba taji iko na taji itapewa wale ambao wamefanya kazi, kwa sababu usipofanya kazi hutapewa taji. So itategemea ya kwamba kazi ambayo unafanya inakuelekeza wapi. Ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba kazi tunayofanya katika nyumba ya Mungu, katika nchi yetu ya Kenya, katika majirani zetu na marafiki zetu, ilete utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikileta utukufu kwa Mungu, hakika utapewa taji. Hakika utaimba wimbo wa Musa na Mwana Kondoo. Hakika mimi na wewe tutarithi uzima wa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kute.